Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapoendelea kutafakari kuhusu tusiwe na waalimu wengi. Ninaongelea jambo hili kwa ajili ya maadili ya taifa letu la Tanzania, na kitabu ambacho natumia ni kitabu cha Yakobo sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kwanza tuombe. Baba, tuko mbele yako tena, mimi pamoja na mwenzangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusafishe, tunaomba ututakase. Tunapo tafakari neno lako, tunapokiri jina lako, tunaposoma neno lako, tunatakiwa tufanye hivyo kwa kibali kinachotoka kwako. Nasi tunakuja kwako Bwana, hatustahili sisi wenyewe isipokuwa kwa kupata uhalali kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo inatusafisha na kutuosha kabisa. Nami nakuja mbele zako Bwana pamoja na mwenzangu, tunaleta dhambi zetu zote kwa njia ya mawazo, maneno na matendo. Tunazileta msalabani kwake Yesu Kristo, tukiomba kwa neema yako Bwana utusafishe, ututakase, ili kutafakari kwetu na kukiri kwetu na kuomba kwetu kupate uhalali na msaada unaotoka kwako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, natamani tutafakari neno la Mungu hasa kwa sababu kumekuwa na mafundisho mengi, kumekuwa na walimu wengi na vyombo vya mawasiliano vimekuwa vingi, na watu wamepata mazingira ya wazi kabisa kuweza kuongea kila kitu ambacho wanakiongea. Lakini mimi nasisitiza kuhusu ulinzi wa imani yetu ya Kikristo. Ulinzi wa imani yetu ya Kikristo ambayo imekuwa inashambuliwa na mizaha, imekuwa inashambuliwa na watu mbalimbali ambao wanalenga katika kudhalilisha ama kudhoofisha imani ya Kikristo ndani ya watu. Na ni kwa sababu tu ya mapokeo, ni kwa sababu ya ujinga, ni kwa sababu ya upumbavu, ni kwa sababu ya kiburi na kwa sababu ya kijinga tu ambazo zimewajaa watu na ushawishi mkubwa ukiwa unatoka kwa ibilisi shetani. Kwa hiyo mimi natamani twende pamoja tunapotafakari, kwa sababu kumomonyoka kwa maadili katika taifa letu kunatokana pia na kupuuza masuala ya imani ambako tumekuwa tunafanya. Kwenye waraka wa Yakobo sura ya 3, kama nilivyosoma katika kipindi kilichopita, ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, ndugu zangu, msiwe waalimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa rijamu. Angalieni, twatia rijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Ninachoongelea hapa ni kwamba mashambulizi ambayo shetani anawashawishi watu waishambulie imani iliyoletwa na Yesu Kristo sio mashambulizi mazuri, sio vita vizuri hivyo ambavyo jamii inajiingiza. Nimesema kuna mizaha mingi. Mimi naangalia mitandao karibia mingi sana, naangalia mitandao mingi, na kwa hiyo masuala ya vifaa hivi kama vya simu, kama kompyuta, kama nini, labda niweze kusema kwamba ninauelewa pana sana na mkubwa sana. Naweza nikaona hata vitu ambavyo watu wengine hawavioni kabisa. Kwa hiyo kunakuwa na mizaha, kunakuwa na utani, na nimekuwa naona kabisa utani hasa kwenye TikTok. Ukiingia kwenye TikTok kuna utani mwingi sana unaoshambulia imani ya Kikristo. Sasa Unaposhambulia kitu ambacho kimebeba uhai wako, kimebeba uzima wako, kimebeba hatima yako, unapokishambulia, mimi sidhani kama ni vita vizuri, hasa kwa taifa kama la Tanzania. Kuna wakati niliwahi kumwona mheshimiwa mmoja aliwahi kupigwa na kijana kwenye mojawapo ya mikutano yake. Ni kijana alimpiga. Ile tu umri uliopo unatakiwa ukuletee wewe hofu fulani, nidhamu fulani, kwamba huyu mtu ni mtu mzima, ni mtu ambaye ni kama baba yangu ama ni kama babu yangu. Lakini sasa vijana wanaruhusiwa kuimba nyimbo za kutukana watu ambao wamewazidi umri. Kwenye Biblia mahali fulani, kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 12 mstari wa 12, anasema hivi: wazee ndio walio na hekima, na katika kuishi siku nyingi iko fahamu. Hekima na amri zina yeye Mungu, yeye anayo mashauri na fahamu. Huo mstari wa 13. Lakini nilichokuwa nataka uone, wazee ndio walio na hekima. Sasa unapowaambia vijana wawadharau wazee, unatengeneza kitu gani hapo? Kwa sababu haiwezekani vijana wakadharau wazee na wao wakifika kwenye uzee wakaheshimiwa, haiwezekani. Kumekuwa na kumomonyoka kwa maadili. Watu wengi wanalalamika, mbona maadili yanamomonyoka? Yanamomonyoka kwa sababu watu wanashambulia vitu ambavyo havitakiwi kushambuliwa. Huwezi kufanya mzaha kwenye mambo ya Mungu, kwenye mambo ya imani, kwenye mambo ya ibada. Huwezi kufanya mzaha. Sasa mzaha unapokuja kwenye mambo ya imani na unapotoka kwa watu ambao ni vijana, na ninasikitika kusema ni hasa vijana ambao wengine wanahamasishwa na mambo tu ya kijamii haya, mambo ya kisiasa, mambo ya yani wako wako tu, na asipotokea mtu wa kukemea tabia kama hizo, hilo taifa linabomolewa. Kwa sisi wengine ambao tunaomba tu Mungu atuonyeshe miaka 50 ijayo, miaka 70 ijayo, tunaona vitu ambavyo Tanzania hii tunaiona kabisa miaka kadhaa iliyoko mbele tunaiona. Kuna wakati niwahi kuwaambia watu, nakumbuka wakati nahubiri mahali fulani, nikawaambia, ilikuwa ni mwaka 2010, nikawaambia ninaonyeshwa na Mungu Baba kati ya mwaka 2020 mpaka na 25 kutakuwa na rais mwanamke, na watu wakafikiri kwamba natania. Na baadaye wengine wakaanza kusema, oh, mbona hamna rais mwanamke, ulisema atakuwa rais mwanamke. Nikaambia Mungu hawezi kunidanganya, yani mpaka mwaka 2025 lazima rais atakuwa mwanamke. Na watu wakaja wakaona, kaambia ni kweli aise kitu ulichosema. Sasa nasema hivi, ninapoiombea hii Tanzania huko mbele, ninaona kitu kigumu sana. Na hii inatokana na masuala ya imani. Imani ya Kikristo imeshambuliwa sana. Kila mtu ameweza kuingia na kila mtu amekuwa mtumishi. Lakini na watumishi wengine wamekuwa ni waongo, wako pale kibiashara, hawajaingia kwenye kufanya kazi ya kuhubiri Injili ili kweli kumwenzi Mungu, kumtukuza Mungu na kumheshimu Mungu katika jina la Yesu. Hapana, wengine wanakwenda kwa ajili ya hela. Imekuwa kama biashara ya matapeli. Ndio changamoto ambayo kanisa inayo mpaka sasa hivi. Na maaskofu wanaogopa kuongea, na wachungaji wanaogopa kuongea, na watumishi wengine waaminifu wa Yesu Kristo wanaogopa kuongea kwa sababu zao wanazozijua wao wenyewe. Lakini mimi naweza nikasema kabisa ya kwamba ni muhimu sana tukaiokoa Tanzania kwa kuto kumshambulia Yesu, kwa mfano, kumdhalilisha Yesu kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana tukaangalia hiyo, kwa sababu tukilishambulia kanisa la Tanzania na kuruhusu ukengeufu ndani ya kanisa, kila nati inayoshikilia kitu fulani itachomoka na kila kitu tulichokipanga kitapangaruka tu, kitaporomoka chini. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali kama jamii ya Watanzania tuweze kuogopa mambo yanayogusa hisia za watu, imani za watu, misimamo ya watu, hasa inayohusu kuabudu, mahali ambako mtu anapeleka moyo wake, mahali ambako mtu anapeleka hisia zake. Ni lazima tuepuke kufanya mizaha kwenye vitu kama hivyo. Sitaki kuwaonyesha watu kwamba mizaha hiyo inafanyika iko wapi na nini. Ningeweza kuonyesha, lakini sasa nikifanya hivyo itakuwa kama na mimi nasambaza sasa hiyo mizaha ili nao watu waangalie kwamba hiyo mizaha iko wapi. Lakini nipende kuwaonya, lakini pia nipende kuomba kwa ajili ya usalama wa taifa hili, hasa katika ulimwengu wa roho. Tukitaka taifa hili lisimame, ni lazima tulinde sana vitu vinavyogusa hisia, tamaduni, mila, desturi za watu, kwa sababu hivyo ndio vinavyowajenga hao watu katika misimamo yao. Na tusikosoe kwa namna ambayo sio sahihi misimamo ya imani za watu. Sisemi kwamba kanisa lisikosolewe, kanisa linaweza kukosolewa, lakini likosolewe kwa nia ya kujenga, sio kwa nia ya kubomoa, sio kwa nia ya kudhalilisha, sio kwa nia ya kubeza. Hicho ndio kitu ambacho napenda tuangalie. Sasa unapoona kwamba jamii wazee hawaheshimiwi, Na wakati Mungu Baba kule mbinguni yuko na wazee 24, alafu ukiona kwenye nchi yako wazee hawaheshimiwi, wakati wazee ni alama, wazee ni alama, wazazi ni alama ya msimamo ama mpangilio wa Mungu. Kwa hiyo unapoona kwamba vijana wengi sasa hivi, maana watu wengi wanalalamika kwamba vijana hawaheshimu wazee, lakini hiyo heshima iliporomoka baada ya kujitenga na Mungu. Unapojitenga na Mungu, mambo mengine hayasimami. Adamu na Hawa walijitenga na Mungu. Abeli na Kaini, Kaini akamuua Abeli, na vurugu zikaendelea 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 toka walipokata yale mahusiano na Mungu. Kadhalika na sisi pia, kanisa lazima lilinde imani yake, kanisa lazima litetee imani yake, kanisa lazima lishutumu watu wote wanaodhalilisha Ukristo, watu wote wanaobeza, wanatumia Biblia alafu wanaitoa kasoro. Kwa mfano, kuna mmoja nimeona ameandika kabisa, amesema Biblia ni kama inatudanganya kwa sababu wanasema kwamba Mungu alipoleta mapigo wakafa wazaliwa wa kwanza sijui na mifugo na nini, Farao alipata wapi farasi wa kuwafuatilia Waisraeli? Unaona, na Biblia inasema kwamba walikufa wazaliwa wa kwanza, hawakufa mifugo yote, ilikufa wazaliwa wa kwanza. Sasa mtu anasema kwamba wanasema mifugo yote Misri ilikufa, na Farao alipata wapi farasi ambao waliwafukuza nao Waisraeli? Kwa sasa watu wanafanya mizaa ya namna hiyo, hawasomi Biblia vizuri, halafu wanakuja kusema kwamba tulidanganywa, yaani Biblia hapa tumedanganywa, tulipigwa chenga. Unaona? Kwa hiyo sasa ndio namna ambavyo watu wanaongea na wanatupa kwenye mitandao, wanatupa kwenye YouTube, wanaweka kwenye TikTok kwamba tumedanganywa. Unaona? Sasa kila mtu mwingine hajui hata Biblia imeandikwaje, afu anainuka tu kwenda kujifanya kuhubiri ama kupeleka jambo kama hilo. Sasa mizaa kama hiyo ndio inayoleta mmomonyoko wa maadili kwenye taifa. Sio kwamba natetea tu Ukristo. Mimi huwa sifanyi mzaha hata kwa Waislamu. Siwezi kufanya mzaha kwa Waislamu. Ninachotaka kusema ni muhimu sana mizaha inayofanyika Tanzania kwenye masuala ya kiroho ikadhibitiwa. Ikadhibitiwa kwa njia ya maombi, ikadhibitiwa kwa njia ya mikakati ya kanisa kutaka kupeleka elimu sahihi kwa jamii. Kukaa kimya sio dawa. Yesu hajatutuma kukaa kimya. Ametutuma kuhubiri, ametutuma kueleza watu, ametutuma kusahihisha mambo ambayo tunayaona kwamba hayako sawa. Ni muhimu sana kanisa likatumia fedha nyingi kutangaza msimamo wa imani ya Kikristo. Msimamo wa imani ya Kikristo. Jamii nzima inapata athari kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kutokujua na kwa sababu ya kutokuchukua hatua. Kulalamika tu kwamba mafundisho yamekuwa ya uongo, sio ya nini, haisaidii. Ni lazima vyombo vya habari vitumiwe vyote, kama ni maredio, tulipe kwenye maredio na tuwaeleze watu kwa usahihi kwamba jambo hili linasemekana hivi lakini liko hivi. Biblia hii ambayo imeandikwa ndio umuhimu wa kwenda kuwasomesha wachungaji theolojia, waende wakaeleze jumuiya kwamba jamani, hiyo tafsiri mliotoa sio tafsiri yake, tafsiri halisi ni hii. Unaona? Kwa hiyo ndio kazi hiyo, sio tu kukaa mahali na kusubiri tu kwamba mambo yaende yatajipa yenyewe. Hapana. Na kuna watu wengine wananiambia kwamba unaelewa kama watu wanaweka mzaha kuhusu Yesu, tuwaombee rehema, tuwaombee rehema tu. Ye Mungu mwenyewe atajua, hatuyaruhusiwa sisi kutetea. Mimi nasema mnaruhusiwa kutetea imani yenu. Mnaruhusiwa kutetea imani yenu. Paulo alimwambia kabisa Timotheo, unaruhusiwa kuilinda imani, unaruhusiwa kutetea. Unailindaje imani? Unailinda imani kwa kusahihisha makosa ambayo watu wengine wanayasema. Kwa hiyo katika majira haya taifa la Tanzania linaingia kwenye mzaha na mambo ambayo ni very sensitive, ambayo ni mambo ya muhimu sana ya kiroho, ambayo yanaweza kasambaratisha hili taifa na jamii nzima ikapotea kwa sababu ya uzembe na ujinga wa raia wake waliomo ndani yake, kwa sababu ya kufanya mambo ya kijinga. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 7 mpaka wa 21. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Anamwambia Abraham hapo. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kama nitairithi? Mungu akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege ya kuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia Nitahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado, maana haujatimia uovu wa Watanzania bado. Kilichokuwa kinazuia wasiweze kuondolewa ni wale wakazi wa ile nchi, walikuwa zile dhambi zilikuwa bado hazijajaa kwenye kile kikombe. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka mto huo, mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkaanani na Mgirgashi na Myebusi. Kwa hiyo haya makabila yote haya Mungu aliyaondoa kwa sababu ya dhambi, akawaweka Wayahudi pale. Ndio hapo ambapo wanapigana mpaka leo. Na siku moja Roho wa Mungu aliniambia, mkifanya mzao wa kutosha kwenye nchi yenu ya Tanzania, nitawaondoa na nitawaleta watu wengine. Mimi sio maskini wa binadamu, nitawaleta binadamu wengine kwenye taifa lenu kwa sababu ya mizaa mizaa hiyo. Kwa hiyo kanisa lazima liangalie namna ya kufanya, kwa sababu kuwepo kwetu sisi ni kwa sababu Mungu anataka. Kwanza sisi hatukuwepo, makabila mengi yaliyoko Tanzania yalikuja tu, yalihamia kutoka mengine kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, yalikuja hapa Tanzania. Na Mungu anaweza akatuondoa vile vile na akaleta watu wengine, na bila kujali hatima yetu sisi itakuwaje, yeye hapati hasara tunapofanya mizaha kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima kama kanisa, lazima kama mtu moja moja, lazima tumuombe Mungu sana. Huu utovu wa nidhamu, mmomonyoko wa maadili unatokana na kupuuza mahusiano yetu na Mungu. Na ndio maana sasa tumepuuza, tumekinai, sasa tunaamua kumfanyia mzaha Mungu mwenyewe. Na nimesema kwamba kuna umuhimu wa wazee kuwepo. Vijana wa Tanzania, nataka nisisitize tena kusema uko umuhimu kwenye jamii yoyote wazee kuwepo. Wazee ninamaanisha watu wenye umri mkubwa. Watu wenye umri mkubwa ni watu wa kulindwa, ni hazina, ni lazima wawepo. Nimeona kwenye vyama vya siasa na nini, vijana wamekuwa wanadharau wazee. Sasa hilo ni pigo lingine, kwa sababu wazee ni ishara, ni nembo katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, alipokuwa na miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Alipokuwa na miaka 99 Mungu alimtokea Abraham. Kama wazee wangekuwa ni nuksi, kwa nini Mungu amtokee mzee kama huyu? Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 24 ule mstari wa kwanza, kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkamsujudie kwa mbali. Anasema kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli. Kwa hiyo wazee 70, hajaongelea vijana, ameongelea wazee. Kwa hiyo nataka uone kwamba nidhamu ya wazee. Kwa hiyo wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli, aliwaita wazee ndio waende pale. Ukienda kwenye Isaya sura ya 24 mstari wa 23, ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima wa Sayuni na katika Yerusalemu na mbele ya wazee wake kwa utukufu. Mungu anatawala mbele ya wazee. Hilo ndio jambo ambalo nataka uangalie. Lazima kuwepo na nidhamu. Ukienda kwenye Ufunuo wa Yohana sasa sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka 11, na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, akisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi, wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa hiyo wazee ndio wanaomsujudia Mungu katika uwepo wake. Na katika haya mazingira yote hatuoni vijana, tunaona wazee. Alafu ukienda kwenye ile sura ya 5, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo wazee wameshika mabakuli ya dhahabu yana maombi ya watakatifu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba watu wanaposema kwamba kuna mmomonyoko wa maadili, ukitaka kujua kwamba kuna mmomonyoko wa maadili na kwamba kwenye ulimwengu wa roho mambo ndio yameanzia huko, angalia mahusiano ya vijana waliopo ama marika yaliyopo katika jamii. Ukiona marika yaliyopo katika jamii yako katika mgongano mbaya, yako katika tabia mbaya, basi ujue kwamba suala la ulimwengu wa roho halijakaa sawa. Katika jamii yoyote kukiwa na mmomonyoko wa maadili, ujue kabisa kuna changamoto kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa sababu ya kutokujua kwa wanadamu, Ibilisi anatumia umbumbumbu, ignorance ya watu katika kuweza kufanya mambo yake yaweze kufanikiwa katikati ya jamii. Na lengo la Ibilisi ni kwamba sisi wanadamu tuharibiwe kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wote wanaohubiri Injili, watu wote ambao wanataka kufanya kazi ya Mungu, lazima wajue kabisa kwamba kazi hii sio ya mzaha, ni kazi ambayo wanatakiwa wajitoe, ni kazi ambayo wanatakiwa wasimame imara, wawe upande wa Mungu bila hila, bila uongo, bila udanganyifu. Lakini pia ni lazima wamheshimu Mungu, lazima wamhofu Mungu, lazima wamtukuze Mungu katika maisha yao yote. Mimi natamani sana katika jamii yetu hii, na ninamuita kila mtu na kumwalika kila mtu kwamba ni muhimu sana tukamuomba Mungu Baba toba kwa ajili ya taifa hili na msamaha kwa ajili ya taifa hili, hasa kwenye maeneo yanayomgusa yeye Mungu, mambo yanayohusu ibada. Huko ndio ambako ni mahali ambako ni hatari sana kumfanya mzaha mpaka mahali ambapo Mungu anakaa sio nzuri, sio kitu kizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana Mungu Baba akatusaidia na Mungu Baba akatuongoza tunapoendelea kuombea taifa hili. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao pia tuna uchaguzi mkuu. Ni muhimu sana tukaomba. Lakini pia ni waase sana vijana ambao mko kwenye vyama vya siasa. Kwenye vyama vya siasa ninaomba msiwe na mihemko inayozidi utashi wa kwenu. Usiwe na muhemko, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa naona wakati mwingine. Nilikuwa nimeangalia zile kampeni za mwaka 2015, kulikuwa kuna mambo ya mizaha mingi sana, hasa kwa vijana wa marika madogo, wanawatania watu wazima kwa namna ambayo yani unaelewa utu wa mtu ni wa kuheshimiwa. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa sababu ya afya yake, hata kama uko kwenye uchaguzi usimdharau mtu kwa afya yake. Unaona, kwa sababu tulipitiliza. Lakini mimi siwezi kulaumu vyama vya siasa, mimi nalaumu kanisa kwa kuto kusimama katika nafasi yake kulielekeza taifa katika njia iliyo sawa. Huwezi kumdhalilisha mtu kwa kutaja mambo yanayomgusa yeye binafsi. Kwa hiyo naongea na vijana wa vyama vya siasa. Nimeangalia hata kule Marekani kwenye hizi kampeni zao pia. Kwa mfano wanasema kwamba Biden anaumwa, kwa hiyo huyo hatafaa. Nani, yani mizaa ya namna hiyo haitakiwi. Hutakiwi kumwataki mtu kwenye ubinafsi wake, kwenye utu wake. Unatakiwa umwataki kwa kutumia sera. Unasema kabisa kwamba huyu mtu sera zake hizi sisi hatuzitaki, lakini hutakiwi kumvua mtu nguo. Hutakiwi kumvua mtu nguo kwamba huyo kwanza ana ugonjwa wa kansa, ama huyo ana ugonjwa wa ukimwi, ama huyo, kwa sababu hata madaktari wenyewe hawaruhusiwi kusema magonjwa ya watu hadharani. Sasa unakuta kwenye siasa watu wanavuka mpaka, wanakuwa na mihemko, wanakuwa na kimbelembele, wanakuwa na kujipendekeza, ambako kunawaweka katika hali ngumu sana baadaye. Kwa hiyo niombe kwa ajili ya kanisa kwamba tuweze kuweka mahusiano yetu vizuri na huyu Mungu Baba. Bado tunamhitaji, bado Tanzania yetu tunahitaji, lakini pia na jamii nzima ijue kabisa, ifundishwe, vijana wafundishwe namna sahihi ya kufanya kampeni na namna sahihi ya kuongea, bila kumdhalilisha mtu kutokana na jinsi yeye alivyo, ama kutokea kabila lake ama imani yake ama chochote kinagusa hisia, kinagusa hisia. Kwa hiyo tumuombe Mungu Baba atusamee, lakini pia atusafishe. Naomba tupatane katika maombi haya tunapoomba sasa katika jina la Yesu. Baba, tuko mbele yako tena katika majira haya Ya kukumbuka mateso ya Yesu Kristo, tunaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya maisha yetu sisi. Tunaomba toba na utakaso kwa ajili ya maisha yetu sisi. Ninaomba Bwana usafishe maisha yetu, tutakase, utuoshe kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini pia ulisamehe taifa letu hili la Tanzania, mahali pote ambapo Mungu Baba tumekuhuzunisha wewe, mahali pote ambapo tumemhuzunisha Roho Mtakatifu, Baba ninaomba utusamehe. Mahali pote ambapo tumefanya mizaha ambayo tumefanya hasa inayogusa imani yetu katika Yesu Kristo, Baba ninaomba utusamehe, naomba utusafishe, naomba ututakase. Bado tunahitaji msaada wako, bado tunahitaji uwepo wako e Bwana. Baba ninaomba unisamehe mimi pamoja na wenzangu wote kwa uzembe, kwa uvivu na kwa kutokuwajulisha watu njia zako. Ninaomba wewe mwenyewe uonekane kwamba ni Mungu Mwokozi, Mungu unayeokoa, Mungu unayesafisha, Mungu unayetakasa. Ninaomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, umoja wa makanisa yote ya Kikatoliki, umoja wa makanisa yote ya CCT na umoja wa makanisa yote ya Kipentekosti. Ninaomba msamaha wa dhambi Bwana kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya mfumo wa kanisa hili na kwa ajili ya watu mmoja mmoja katika taifa hili. Ninaomba pia usamehe jamii nzima ya Watanzania ambao Bwana tunaingiza katika laana, tunaingiza katika mashambulizi ambayo Bwana haistahili, katika jina kwa damu ya Yesu. Baba ninaomba utusamehe, utusafishe, ututakase, lakini pia naomba utusaidie kama taifa kuelekea mahali ambako Bwana ni kuko sahihi, utuelekeze katika mwelekeo ambao una faida, una mafanikio. Mimi naomba kwa ajili ya maisha yangu, lakini pia naomba kwa ajili ya maisha ya mwenzangu ambaye tunapatana kuomba kwa ajili ya taifa hili. Ukajitukuze, ukamtukuza Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Majina yangu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo ama Christ Altar Ministries. Namba zangu za simu ni 0768 211 785, 0768 211 785, na namba ya Airtel ni 0692 893 294, 0692 893 294. Mungu akubariki sana. Amen.